Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Tuanze katika jiji kuu la Uganda. Watu watatu wameuawa katika shambulizi la kigaidi lililotekelezwa na walipuaji wa kujitolea kufa katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Mashambulizi hayo yalilenga kizuizi kinachoelekea kituo cha polisi cha Central mjini Kampala na barabara ya kuelekea majengo ya bunge. Walipuaji watatu wa kujitolea kufa waliaga dunia katika shambulizi hilo. Polisi nchini Uganda wamesema kwamba mlipuaji wanne aliyekuwa akijaribu kutekeleza shambulizi jingine alikamatwa katika eneo la Bwaise, viunga mwa jiji kuu la Kampala. Kimani Githugu na taarifa hiyo.
Mapema hii leo saa 4:03, mlipuko wa kwanza ulitokea karibu na kituo cha polisi cha Central jijini Kampala. Dakika 3 baadaye, mlipuko wa pili ukatokea karibu na afisi za kampuni ya bima ya Jubilee. Baada ya milipuko hii, wingu la wasiwasi na moshi lilitanda jijini Kampala, huku kila mmoja akiukimbilia usalama wake. Picha hizi za CCTV zinaonyesha mlipuaji huyu wa kujitolea kufa akitembea kwa miguu akielekea katika eneo la kizuizi cha polisi na kisha kujilipua. Katika shambulizi la pili, walipuaji wawili waliokuwa kwenye pikipiki wanaonekana wakijilipua kwenye barabara hii ya kuelekea majengo ya bunge. Kulingana na msemaji wa polisi wa Uganda, Fred Enanga, mlipuaji wa nne alikamatwa katika eneo la Bwaise, viungani mwa mji mkuu wa Kampala, na polisi wakanasa vilipuzi ambavyo alikuwa anajaribu kutumia kutekeleza shambulizi la tatu.
It clearly revealed how a male adult putting on a black jacket and carrying a backpack detonated himself, detonated the bomb that he was carrying, killing himself instantly. The spillover effect from the bomb covered a radius of about 30 meters, that is from near the checkpoint up to the front desk office at the Central Police Station.
Shambulizi hilo lilisababisha moto ulioteketeza magari kadhaa yaliyoegeshwa karibu na eneo la tukio. Polisi wanasema takriban watu 33 wamejeruhiwa katika shambulizi hilo na huenda idadi ya waliouawa ikaongezeka. Enanga amesema shambulizi hilo limetekelezwa na watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la waasi la Allied Democratic Forces ADF ambao wamekuwa wakiendeleza uasi dhidi ya serikali ya Uganda. Shambulizi hili linakuja mwezi mmoja tangu kutokea milipuko miwili tofauti nchini humo iliyosababisha vifo vya watu wawili. Kimani Githuku, KTN News.
Na askari jela 7 wa gereza la Kamiti wametiwa mbaroni baada ya wafungwa watatu waliohukumiwa kwa kuhusika na vitendo vya ugaidi kutoroka katika jela hiyo. Maafisa wa upelelezi wanaendeleza uchunguzi.